Kijana John aliishi Dar, alipewa siri moja tu. Ndani ya miezi 2, watu waliokuwa wanampuuza na kumdharau wakaanza kumheshimu na kumuona mwenye akili nyingi na bidii. Mwanzoni walimuona ni kijana asiye na mwelekeo. Leo mpaka watu wazima wanamuita boss kwa sababu ya siri moja tu. Tafadhali usiondoke, tazama hadithi hii mpaka mwisho, utajua ujuzi gani na aliuanza vipi bila kijana John mpaka akafanikiwa. Tusupport kwa kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili video iweze kuwafikia watu wengi zaidi na iwatie moyo wa mapambano bila kuchoka. Hii story inaanzia Dar es Salaam, jiji la watu wengi, kelele nyingi na ndoto nyingi. Kila mtu anakimbizana, magari, daladala, boda boda, kila mtu anaenda kwenye maisha yake. Lakini katikati ya hiyo harakati kuna watu wanaishi kimya kimya, hawasikiki, hawapewi nafasi. Kijana huyu alikuwa anaishi maeneo ya Tandale. Sio kwamba alikuwa mtu mbaya, la, alikuwa tu amechoka, amelemewa. Kila asubuhi anaamka, anaangalia simu yake, hakuna message ya kazi. Anaangalia mfukoni, kimya. Anaenda nje, watu wanapita, wengine wanafanya kazi zao. Yeye anabaki na mawazo. Wakati mwingine anasimama pale barabarani, anaangalia daladala zinapita, akijiuliza, nitaishije kesho? Nitakuwa nani mwaka huu? Na kitu kilichomuua zaidi, sio maisha magumu tu, ni namna watu walivyomchukulia, kama mtu wa kawaida, mtu wa kupitilizwa, mtu wa kupuuzwa. Siku moja alitoka mapema, akaamua kupita Mwenge. Si kwa sababu ana mpango mkubwa, ila moyo wake ulikuwa unatafuta kitu, hata kama ni wazo tu. Alipokuwa anapita, akamuona mwanaume mmoja. Hakuwa anapiga kelele, hakuwa anajisifu, alikuwa tu na utulivu wa mtu anayejua anachofanya. Kijana akamsogelea, akamwambia kwa sauti ya chini, "Mkubwa, naomba niulize, mtu anawezaje kutoka hapa alipo?" Yule mwanaume akamwangalia, akamwangalia kama anavyomtazama mtu mwenye uwezo, sio mtu wa huruma. Kisha yule mwanaume akasema sentensi moja tu, sentensi fupi lakini nzito: usitafute kuokolewa, tafuta ujuzi. Kijana akabaki kimya. Yule mwanaume akaendelea, Dar si tatizo. Tatizo ni mtu kukosa kitu anachoweza kufanya kwa ubora. Ukishapata ujuzi, utaanza kuonekana, utasikika. Kijana akauliza, ujuzi gani? Na nitaanzia wapi? Yule mwanamume akasema, anza na ujuzi unaoweza kuanza nao bila gharama kubwa, kwa kutumia simu yako. Chagua kitu kimoja, ushike kweli. Kijana akasema, sawa. Siku ya kwanza hakutaka kuchelewa. Akaamka mapema. Akasafisha chumba kidogo anachoishi. Akaweka simu yake kwenye chaji. Akasema moyoni, leo naanza upya. Siku ya pili akaanza kujifunza hatua kwa hatua. Sio masaa 10, hapana. Hata dakika 30 tu kwa siku, lakini kila siku. Siku ya tatu marafiki wakamuita, twende vijiweni. Akasema, leo siwezi. Siku ya nne akaanza kuandika vitu anavyojifunza. Kila kitu kidogo, namna ya kuedit, namna ya kuandika, namna ya kupanga. Siku ya tano akaanza kujifunza bila kusubiri mtu amshike mkono. Alijua sasa anajijenga. Na hapo ndipo changamoto zilianza. Kuna siku umeme unakatika. Kuna siku bando linaisha. Kuna siku simu inachelewa. Kuna siku unajisikia huna nguvu. Na kuna siku unajiona kama unajidanganya. Hii nayo itaweza kweli? Lakini kila mara anapofika hapo, anajikumbusha ile sentensi: tafuta ujuzi. Kwa mara ya kwanza, kijana huyu akaanza kujiheshimu. Kwa mara ya kwanza, akaacha kujidharau. Kwa mara ya kwanza, akaanza kujiona kama mtu anayejijenga. Baada ya wiki 2 hadi 4, akaanza kuonyesha watu kazi zake. Sio kwa majivuno, ila kwa ujasiri wa mtu anayekua.
Akamwonyesha rafiki yake, "Hii nimefanya mimi." Rafiki akasema, "Wewe umeweza hii?" Ndipo mambo yakaanza. Mtu mmoja akasema, "Nitengenezee kitu kidogo." Mwingine akasema, "Nisaidie na hili." Hazikuwa kazi kubwa, lakini zilikuwa ishara moja muhimu. Sasa anaonekana. Ndani ya mwezi wa pili, kitu kikubwa kilibadilika. Sio mazingira tu, ni yeye mwenyewe. Kutembea kwake kulibadilika. Namna anavyoongea ilibadilika. Namna anavyokaa na watu ilibadilika. Hakuwa tena yule kijana wa kuomba nafasi kwa sauti ya chini. Sasa alikuwa kijana anayejitengenezea nafasi. Na Dar inaheshimu hilo. Ukijijua, watu wanakujua. Ukijiheshimu, watu wanakuheshimu. Leo ukimwona Posta, huwezi kujua alikotoka. Sio kwa sababu amejaa vitu vya ajabu, la, bali kwa sababu ana mwelekeo, ana ratiba, ana kitu anachofanya kila siku, ana lengo. Na ile hali ya kupuuzwa ilianza kuisha taratibu. Sio kwa nguvu, ila kwa uthibitisho kwamba kijana huyu sasa ana thamani. Ujumbe ni mmoja. Ujuzi mmoja unaweza kubadili maisha yako. Na kilichomtoa kijana huyu kwenye kupuuzwa sio bahati, ni maamuzi madogo madogo kila siku. Ukifuata hadi hapa, andika comment na anza ujuzi leo. Na subscribe sasa kwa sababu sehemu ya pili nitakuonyesha ujuzi gani hasa alichagua na alijifunza kwa hatua zipi hadi akaanza kuonekana.